Ya Mabantu umeiandaaje? Kwa sababu kuna wasanii wengi walikuja wakafanya vizuri na tuko nao tena, ili muendelee kuexist na muendelee kutoa burudani kwa watu ambao wamekuja kutazama leo, ni kitu gani ambacho mmekiandaa?
Mimi naamini kila kitu hupangwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaplani uwe hivi afu Mwenyezi Mungu alikuwa ashakuplania wewe uwe nani. So pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na imani new generation, wasanii wengi wa sasa hivi ni waoga kwa sababu mabraza walishatutangulia na walishaonyesha kwamba ukifanya masiara unaweza ukadondoka kesho. So kupitia mabraza and sisters tumejifunza na tunahakikisha kuwa waoga, kuhakikisha hizi nafasi ambazo mashabiki wote ambao wapo hapa sasa hivi baridi, ila wapo kwa ajili ya kutusupport sisi, kuhakikisha kila siku ya Mungu tunafanya kazi kwa juhudi, tunafanya kazi yani kwa bidii ili mradi tusiwaangushe. So sisi kila siku ya Mungu tunamwomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha tunapambana, tunafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi ili mradi yani tusiwaangushe mashabiki zetu, and pia sisi tusiangushe familia zetu, and pia tusiziangushe kalia zetu. So mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika kule ambapo kila mtu anapatamani sisi kuwa. Yeah.
Sawa. Huyu mwamba bana, ukimpa nafasi ya kuzungumza bana, huyu oh, namjua huyu.
Najua.